Leo niko katika kukagua miradi ya maendeleo. Nimeanza na shule ya sekondari Mkuyuni, kagua ujenzi wa madarasa kwa njia ya magorofa, na kama alivyosema DC, mradi huu haukuwepo, lakini nilikuwa najua kwamba kuna hospitali ya wilaya inafanyiwa maboresho, nikaambia nataka nikaione. Kwanza niwapongeze jiji la Mwanza kwa usimamizi mzuri chini ya mkuu wa wilaya kwa maendeleo yote ambayo tumeyaona, kuanzia kuwa kituo cha afya hadi kuwa hospitali ya wilaya. Nyie ni mashahidi. Mkoa wa Mwanza unatajwa kuwa mkoa wa pili kwa idadi kubwa ya watu baada ya Dar es Salaam, na hivyo hivyo kwa maendeleo, kwa maana ya kuchangia pato la taifa, mkoa wa Dar es Salaam unaongoza na mkoa wa pili mkoa wa Mwanza ndio ambao umesababisha kutoka hospitali ya kata mpaka kuwa hospitali ya wilaya. Ni idadi ya watu. Huu ni mkoa uliojaliwa kuwa na hospitali ya rufaa ya Bugando, hospitali ya mkoa ya Sekou Toure, lakini hizo hospitali zote ziko wilaya ya Nyamagana, lakini bado kukaa na umuhimu wa kuwa na hospitali ya wilaya. Kuwa na hospitali hapa inahudumia zaidi ya kata ngapi? 18, bila kuwa na huduma ya kuhifadhi maiti inakuwa haina maana. Kwa hiyo mmeweka mpango huo, ni mpango mzuri. Kila mmoja ataonja mauti, lakini heshima ya mwili wake kuhifadhiwa mpaka ndugu waje wafuate. Mmefanya jambo jema. Si kila mtu atakayefika mapokezi kaambia tunao pia jengo la maiti kule. Daktari unampa matumaini mgonjwa kwamba utapona, wala umwambii kwamba tuna facility ya jengo la mochwari, maana hiyo sio habari aliyojia. Aliyojia ni kutibiwa. Usianze kumpa mambo mabaya. Nimefurahi kwa jengo hili, nimeliona na nimeambiwa kilichobaki tayari manunuzi yanafanyika kwa ajili ya kuleta majokofu, na nilipowaambia haijaanza kutumika niliona watu walianza, maana ingebidi twende wachache, na wengine swali langu walilielewa vizuri kwamba ni salama, kwa hiyo tunaweza kwenda. Ni shauri RMO yupo hapa kwa sababu niko katika sekta ya afya hapa Mwanza. Tuna wilaya 7, Kwimba huko, Magu huko, Sengerema huko, Misungwi. Hapa Mwanza tumebahatika kuwa na hospitali ya rufaa ya Bugando, hospitali ya mkoa Sekou Toure. Naelekeza ufanyike utaratibu wa kutumia uwepo wa hospitali ya rufaa ya Bugando na madaktari bingwa walioko pale, uwekwe utaratibu. Leo hapa mna mpango wa kuwa na nini ya huduma za kibingwa, hamjafikia huko, lakini inawezekana. Tamwambia rasi aongee na wakurugenzi, tuweke kwamba mtu ambaye yuko Sengerema awe na uhakika wa kumuona daktari bingwa kutoka Bugando akiwa Sengerema. Ni nani wanasema inayotembea madaktari bingwa wale, kuwawezesha Kutoka Bugando wafike Sengerema, kutoka Bugando wawepo Kwimba, waende Misungwi, waende Magu. Haitakuwa na maana kuwa na hospitali kubwa ya rufaa alafu ambayo hatuwezi kuwatumia. Mimi najua madaktari wako zaidi katika kujitoa, lakini na sisi kuwawezesha. Kwa hiyo kwa mkoa wa Mwanza kuwa na utaratibu wa madaktari bingwa kuwezeshwa kufika kila wilaya. Zamani hapa kila mgonjwa wa saratani lazima aende Ocean Road. Huduma hiyo ipo Bugando. Kwa hiyo tuwasaidie wananchi wetu. Utaratibu huo, Aramo, umenielewa? Nilishafanya huko mikoa mingine. Hawa wanachukuliwa utaratibu, tunataka kwamba wananchi wetu kule wanakosa huduma gani, na inatangazwa kwamba madaktari bingwa kutoka Bugando na hospitali labda ya mkoa kwa magonjwa haya watakuwepo. Ratiba inatolewa, watakuwepo Sengerema, watakwenda Buchosa, watakwenda Kwimba, watakwenda Magu, wataenda Misungwi. Na hata hii ya wilaya ambayo mnataka kutoa nao mpange siku kwamba na hapa wanakuwepo madaktari bingwa wanawezeshwa, wanakuja hapa. Hii ita